Ahmed Ally ni msemaji wa Simba Sport Club of the way kutokea pale Dar es Salaam, ubaya ubwela. Of course Simba imeweza kutinga katika hatua inayofuata katika kombe la shirikisho, nikiwa na maana ya kwamba akiwa ameingia katika robo finali. So nini ambacho kimezungumzwa na Ahmed Ally mara baada ya kuweza kuposti au mchezo kumalizika na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli ushindi wa sare.
So kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course, siku ya jana aliweza kuandika kuposti picha ambayo inaonyesha mnyama yuko qualified kwenda hatua inayofuata, na aliweza kuandika hivi: mapema tu, hatuna cha kusubiri. Ni baada ya kuweza kupost, wadau wakaja kumsupport kupitia ile section yao ya comments. Anaitwa Eugene kwambia semaji, mechi ijayo nimewahi mimi nitacheza namba ya Spider Kamala. Nakwambia wana Simba tumekubaliana, bado tunatengeneza timu. Nakwambia likes 5 kwa Simba yetu, lakini nakwambia Al Hilal fans let's go together. Nakwambia leo kulala labda kitanda, lakini fate nilipo. Nakwambia tukutane kwa Mkapa tukaenjoy. Nakwambia semaji, malizana na interview kwanza, ongea haraka, tunasubiri clip yako tu tukalale. Nakwambia kifungo cha pepo wachafu wanaofanya vita juu yako ili uishi maisha wasiwasi. Let's go. Nakwambia wenzio walifika finali. Nakwambia wazee wakalokuleta huko wanahaha. Nakwambia sawa pamoja kutinga robo finali, lakini nini kama wanalunyasi na kubali kuwa Fadlu bado anatengeneza timu, maana mpira mchezo wa wazi. Gonga likes mwana Simba kama tumekubaliana kwa hilo. Nakwambia wote wanaoamini Simba tunabeba ubingwa likes nyingi hapa kwa mnyama. Nakwambia bado tunatengeneza timu jamani. Lakini nakwambia semaji na kuita mara tatu, hongera sana. Simba ipo mikononi mwako, umeiongelea sana. Wanasema twende mwanaume washamaliza kazi. Congratulations, you have done a great job. Nakwambia tuna mambo mengi ya kufanya, tutasubiri nini semaji? Shuka chini, mimi mwenyewe nasoma comments. Nakwambia kuna watu bado wanahesabia vidole usiku huu. So zilikuwa ni comment kupitia posti ya Ahmed Ally mara baada ya Simba kuweza kuqualify hatua ya robo finali, lakini akaweza kuposti picha nyingine, akamposti Ateba akamwambia kazi ya kwanza ni kutinga robo finali imefanikiwa, bado kazi ya pili ni kuongoza kundi letu. Hii kazi ya pili ni Januari 19 Benjamin Mkapa. Huyo anasema hivi kwenye comments kama kawaida yao, akaja kuluka tena kwambia kwani yeye ana duka. Anakuambia Ateba mtu hatari. Huyo anakuambia tukitaka kuhakikisha msimu huu walau tunanusa nusu fainali, cha kwanza tuongoze kundi, tukibaki nafasi ya pili means tutakutana na washindi wa kwanza kwenye makundi yao, ambayo asilimia kubwa ni itakuwa ni Berkane, US Alger na Zamalek, ambao kimsingi ni wasumbufu sana, hasa ukienda kwao kwenda kumaliza mechi ya pili. Ila tukiongoza kundi cha kwanza tutaingia ugenini, cha pili tutakutana na Stellenbosch, ASEC Mimosas na Al Hilal Masri. Sasa ni bora kukutana na hao kuliko Zamalek, Berkane na US Alger. Lakini nakwambia lazima kundi tuongoze huku tukiwa full house. Huyu anakwambia raha nyie wana Simba tunalala usingizi mtamu kabisa. Unakwambia likes za Ateba ziwekwe hapa. Kila mwana Simba yapaswa juu umuhimu wa kazi ya tarehe 19 inaweza kutufungulia njia ya kwenda nusu fainali. Kumbukwe linki za CAF wanakuletea watatuacha ikitokea tumefuzu robo fainali mkafuzu. Kama nijibu kaka ni vimbe. Huyu anakuambia tuna hasira na Constantine. Huyu anakuambia ubaya ubwela 2025 mpaka kieleweke, maana walizidi kutuzoea vibaya. So hizo ni comment kupitia ukurasa wa Ahmed Ally juu ya posti ambazo amekuwa akizipost, lakini posti yake ya mwisho ambayo ina dakika 14 ameweza kupost akiandika, sisi hatujafuzu hatujatafuta matumaini, sisi tumefuzu robo finali tayari. So akiwa amepost picha, huyo anasema comment yake ya kwanza, This is Champion League blaza, kule ukutana timu kocha wake hana leseni kumruhusu kukaa benchi la ufundi. Kule watu wako serious, kule hakuna ambaye hajafungwa. Kule huwezi kukutana na timu imeshika hata nafasi ya tatu kwenye ligi zao. Yani kule huwezi kukutana na timu iko nafasi ya 4, nafasi ya 8 kama Bravo. Yani kule hata point 3 ingekuwa nguvu, msingeisha michuano, kanuni ya michuano mabingwa. Hans Rafael naye amesema da, ukinita kombe la hizi, kombe la vidole waliofeli, kombe la timu ambazo zilikosa ubingwa kwenye nchi zao. Naam, kombe la umeita shumta, kombe la kina mama. Wanakuambia ni Champions League au kombe la kina dada. Anakuambia Yanga tunashinda na ambao wapo kwenye kombe la wasioshindwa, walioshindwa, sisi tupo kombe la wakubwa, wameenda wanaume kupambania. Kwa hiyo tulia. Kamdomo nyie mwaka robo kama haijawahi kubadilika mtaishia hapo hapo. Anakuambia semaji ndio kumekucha, si ndio? Anakuambia Kolo veteran kapigwa jana. Huo ndio ukweli, hatulazimishi kalanga ziitwe korosho. Inakwambia kombe la luza hadi mpate sare tena ya kuchomoa. Nakwambia kwa kombe gani mfano Shilwat, lakini nakwambia sisi hao nafikiri nafikiri hilo nalo ni kombe la utapia mlo. Of course ni maoni, nilikuwa nimpite kwenye page ya Ahmed Ally. Tuone maoni machache juu ya ishu ya jana ambayo imekuwa ikiendelea. Ahmed Ally alikuwa anasemaje? Ndio hivyo ambavyo ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja. Mimi naitwa Chris JR ambaye nilikuwa napita na wewe kwenye taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi zaidi kwenye ulimwengu wa burudani na michezo. Show me.